Nimeongea sana. Tuanze wapi jamani? Kazi kwako mtoto mzuri. Duma ndevu unyoe. Hapana, kiukweli hapana. Ndevu unyoe, sawa? Sasa hawa nataka niwatumie. Mdogo wangu unavimba mno. Yaani kwa kushona suti tu unavimba. Sasa nyinyi nataka kila mtu atamsimamia mtu wake. Wewe utakuwa huku, wewe utakuwa huku. Utatoa sifa zako kisha watu huku watajali. Sawa? Ladies first. Twende mama. Ngoma mbili. Naruhusiwa kucheza lakini. Kuna mtu amefanya jambo. Kwa hiyo tunarudia dakika mbili huku, dakika mbili huku. Sawa? Tuko tayari? Naona hata watu wao wa karibu hapo wanashindwa, hawana la kusema. Carrymastory, mama, wakati wako waonyeshe.
Tumeenda kufanya show na Oscar Njombe, tumeenda pia Geita, wakati comedy haijulikani kabisa, wanakuja watu wawili watatu, unasema ambapo tunachekesha watu hawacheki na tunaitana tunaambia bwana leo hatujapata kitu. Na kwa tulikuwa na show moja Pangani pale, na ikawa imefanyikia kwenye klabu. Kwa hiyo watu wanakuja wanataka kucheza, alafu nyinyi mnataka kufanya comedy. Kwa hiyo wakija hapa kuelewesha hii ni comedy, wanaona unaongea tu, mtu asabona achekeshe, na utacheka mwishoni. Mtu anasema sina muda wa kusubiri, nataka akianza kuongea hapa hapa nicheke. Unaambia no, ni story. Lakini tumekuwa na zaidi ya miaka 5. Kwa hiyo nimefurahi sana kwa appreciation ambayo mmeitoa. Mungu aendelee kuwabariki sana. Mungu awabariki sana. Asante.
Wanapiga kelele kwa MC.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.